Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha. Lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo wa mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa cheza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Masaji, masaji, masaji,
Weezy baby.
masaji, masaji, masaji. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji.
Nimekujibu kwa herufi kubwa, huwa sijapika. Na kama unasikia njaa, nenda kapike mwenyewe. Steve, na hujanikomoa.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha.
Oh, see. Sasa hizi mai. Atasi.
Basi nenda nitakuita nikikuhitaji.
Eh?
Nenda nikikuhitaji nitakuita.
Ah, sawa, sawa.
Hapa. Hapa mke wangu. Oya. Vipi? Hebu nenda akanichukulia simu yangu iko ukumbini hapo.
Wewe una nini? Simu? Yaani wewe ukiona mimi nimekaa nimetulia, hauwezi ukapata raha kabisa, lazima moyo wako upute pute tu pu pu pu. Kwa nini? Hebu niache mimi nikae nitulie na mimi nipumzike. Au unapenda kuniona mimi nikiwa napita pita tu kama mbwa leo kata kamba, si ndio?
Alia. Alia. Niletee simu yangu mezani. Kwani kosa langu nini? Kukuagiza tu simu. Sinaongea na wewe. Kosa langu nini?
He, jamani. Hebu tusikondeshane basi, mbona tunatoana jasho au?
Sio hii mdogo wangu. Ni ile kubwa ile ndio ilikuwa inaita. Iko pale ukumbini. Eh.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha.
Shabani.
Oliva.
Lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita.
Siku nyingi.
Mwenzenu mwanzo wa mapenzi nilifurahi nilipoomba.
Upo?
Vipi kwema lakini?
Ni kwema.
Sasa hivi uko wapi?
Mimi nipo.
Maana naona Mungu anafanya kazi yake. Unazidi kupendeza tu.
Wewe bwana, wewe nawe ushiu tukomeacha eh?
Sasa tufanye kitu kimoja, maana nilikuwa najaribu kukupigia simu yako mara nyingi lakini simu ikawa haipatikani, SMS hujibu.
Oh. Nisamee tu bure ndugu yangu. Unajua nini, simu yangu iliibiwa. Kwa hiyo nilifanya kule new line namba zote nikaa sina namba hata moja. Ili kupata namba mpaka mtu anipigie.
Basi tufanye kitu kimoja, naomba unipe namba yako afu tutafanya mawasiliano.
Ah, naweza nikuandikie tu.
Wewe ndio kwa mvivu wa kuandika.
Ah. Hii hapa.
Umelini, unaona namba yako bado ni ile ile.
Ile ile.
Basi ngoja nikubipu namba yangu mwisho 65.
Okay. Ah, ndio hii.
Sasa na wewe ulivyokuwa mvivu nashangaa hata kusefu ukashindwa.
Ah, jamani.
Sasa
Haya.
tuwasiliana basi.
Salimia wifi. Umeanza.
Wanangu, heri ya lawama, heri ya lawama kuliko
Hivi Oliver, una tatizo gani mdogo wangu? Unajua fika kabisa muda wangu wa kuondoka mimi umefika. Wewe unakuja unakaa tu huku, unajinamia namia, unafikiria nini? Mbona kunichanganya mdogo wangu?
Kweli kaka, kuna vitu vinavyonichanganya kichwani.
Vitu gani hivyo?
Rafiki yangu Opa, kiukweli mimi ananichanganya, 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 anachanganyikiwa.
Amefanya nini? Sasa sikiliza, huyo Opa anayekuchanganya aendelee tu kukuchanganya. Kwa sababu Opa na wewe wote hamueleweki. Wewe Opa ni wa kunini, wa kumfikiria mwanamume miaka yote muda wote. Huyo mwanamume amefanya nini? Ana kitu gani ambacho anamsaidia hapa? Matangia mimi namjua yeye anafikiria tu mwanamume. Inakuweje? Tangia yupo hapa sijaona kitu gani ambacho anamsaidia. Hebu acheni ujinga muda mwingine.
Ni kweli kaka, samahani.
Hebu nenda kaniandalie chakula. Wewe unamfikiria tu mwanamume, mwanamume ana nini sasa hivi? Na usije ukanipunja nyama kama jana. Shauri zako. Wewe anaacha si bora tu.
Hivi huyu mwanaume kampa nini Opa? Au Opa kaona kitu gani cha tofauti kwa huyu mwanaume? Maana haambiliki, hasikii na wala hashauriki kwa chochote kile. Maskini rafiki yangu, namuonea huruma sana, maana mapenzi kwake yamekuwa msiba katika maisha yake.
Rangi yake akipiga nayo inakaa kama vile kunguru yani.
Basi take hiyo, take over ichukua hiyo.
Ngoja kwanza.
Wanangu, heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedhea, heri lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kitani.
Angalia mazingira. Angalia mazingira. Huyu ni shemeji yangu hapa. Na ni heri ukaweka wazi ili machache ukayakimbia. Kiukweli Opa amekuwa msumbufu sana kwangu. Amekuwa akinililia, amekuwa akinisumbua. Inafika kipindi Opa anatamani kunipigia mimi magoti. Kitu ambacho kimekuwa kinipa maswali na wakati mgumu sana. Nini lengo lake? Nini dhamira yake? Wakati Opa anajua kabisa kwamba mimi na wewe ni marafiki wakubwa. Anakusudia gani katika jambo hili? Lakini kitu ambacho amekuwa akifanya hayo yote, Opa ananitaka kimapenzi.
Unamaanisha au unazungumza tu?
Mimi nimeamua nikwambie ukweli ili niweke huru nafsi yangu. Ninachokuomba ndugu yangu, ili tuweze kumwepusha huyu ibilisi anataka kuingia hapa katikati, naomba nenda kaongee na Opa. Na kuomba please please, huyu ni ibilisi, tusije tukamkaribia.
Subiria kwanza. Achana na mimi. Hebu tuondoke bwana. Tuondoke.
Ndani nje unateleza, mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza Masai.